Up Tanzania, karibu kwenye AyoTV Entertainment and of course my name is Bina Kasambo. Okay, licha ya kuwa Hamisa na Zari the Boss Lady ni wanawake waliozaa na star Diamond Platnumz, japokuwa hawako sawa kutokana na kuonekana mara kadhaa wakirushiana vijembe kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, Zari alishawahi kuzungumza na AyoTV na kusema kuwa yeye na Hamisa sio marafiki, japo wote ni wanawake waliozaa na Diamond Platnumz. Sasa AyoTV iliwatafuta wote wawili na kupiga nao story kwenye exclusive interview ili kufahamu kutoka kwao kama kwa wao kuzaa na Diamond Platnumz imewaongezea mileage ya kujulikana zaidi na watu wa mataifa mbalimbali. Na kwa upande wa Hamisa, yeye ana majibu yake. Hebu msikilize.
I believe so, nisimjinyime na nisimnyime haki yake. Ni mwanamuziki maarufu, kwa hiyo unavyoweza, unajua mwanzo unavyokuwa na mimba unakuwa haujui what's the future holds. Unaona tu just pregnant, yeah, this and this kuch kuch hota hai. Lakini ukizaa inakuwa boom, na pia inakuwa tu sio kama jina tu, inakupa changamoto kwamba upambane sasa, sio jina tu jina just because Hamisa una jina, no, unabidi unakuwa unatafuta sasa hela kutumia hilo jina lako. Unajua wasichana wengi sana sisi especially wa Tanzania unakuwa unapata chance ama jina alafu hufanyi chochote ama huingizie hela ama ni mtu mwingine tu sasa, lakini siku hizi vyuma siendelee kusema kingine, lakini tunajitahidi, tumekataza kusema neno la mwisho.
Na hayo yalikuwa majibu ya Hamisa. Je, vipi upande wa pili wa Zari the Boss Lady? Ana lipi la kusema kuhusiana na hili?
Yes and no. Yes, because yani sasa hivi tumekuwa power couple. Everybody talks about us na vitu kama hivyo, because kuna watu wenye walikuwa wanajua Diamond na hawanijui, alafu kukaa watu wenye walikuwa wanajua Zari sana alafu hawamjui. So I think tumecomplementiana, if I may put it that way. So yeah.
I hope umesikia majibu ya pande zote mbili, ambapo Hamisa ameongea ya kwake na Zari the Boss Lady ameongea ya kwake. Je, wewe una kipi cha kusema kuhusiana na hilo? Unaweza uka drop comment yako hapo chini. Kwa stories na updates kama hizi, endelea tu kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo ili kuendelea kupata stories kama hizi, na kwenye Twitter page yetu ni AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasambo.